Hata kuamini kwamba kuna maskini jeuri ni matumizi mabaya ya akili. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ukiwa fukara huwezi kuwa na jeuri. Habari ya maskini jeuri ni msemo tu, uondoe akilini na uende ukafanye kazi, uache kutisha watu. Hayo ni matumizi mabaya ya akili yako. Kama hutoki familia tajiri, basi familia tajiri itoke kwako. Inawezekana, kikubwa ujasiri. Ujasiri ni kupingana na fikra za wengi wape, fikra za aliyekupa wewe ndiyo kaninyima mimi. Ukiweza kupingana na fikra hizo, utaukataa umaskini kwa vitendo zaidi ya kuisha kukemea tu kwa jina la Yesu. Na kisha kurudi kulala ukisubiri kupokea makontena yako kutoka China. Kumbuka, unapoishi katika jamii yenye wajinga wengi na kisha ukafanya jambo lenye akili, hakikisha unawaomba radhi kwanza. Maana utakuwa umewakosea. Matumizi bora ya akili sio utamaduni wa wajinga. Ukifanya watakwambia unafanya. Usiogope kusemwa. Katika maisha kuna mtu huwezi kumkwepa. Anaitwa Chakubimbi. Chakubimbi ni mtu mwenye mdomo mkubwa, akili kidogo. Yeye uwe mwema kwake atakusema, uwe mbaya kwake atakusema tu. Hivi, unajua kuna watu watakuchukia kwa sababu Chakubimbi aliwadanganya kuhusu wewe? Sifa kubwa ya mwanaume ni kutokukoma kufanya, kama Denis Mpagaze asivyokoma kutangaza vitabu vyake, hata kwa waliokwisha nunua maana ya Mungu mengi. Unaweza kushangaa akanunua tena. Halafu siri ya mafanikio ni kuwasiliana na watu tu, hata kama hawakujibu. We watumie salamu tu. Kuna watu hawatakukumbuka kama upo bila kuwasiliana nao. Sikiliza. Mara nyingi huwa kuna ukweli ndani ya neno natania, na kuna siri nzito ndani ya neno sijui. Na kuna maumivu makali ndani ya neno niko sawa, alisema muhenga wa kale sana. Fanya tafakari tunduizi katika kila mtu anayesema natania na anayesema sijui, ili ukwepe maumivu ya niko sawa. Maana sio kila asemaye asante ana furaha moyoni. Machozi yako futa kwa mikono yako mwenyewe. Ukisubiri mikono ya watu ikufute, watakupaka pilipili uendelee kulia. Kumbe basi cha msingi usiache kuwasiliana. Hatuwasiliani kwa kutumiana jumbe za mahaba ni uwe, umeshindaje, za mchana, nimekumisi, la hasha. Tunawasiliana kwa kupashana habari za namna kutumia akili vizuri. Tujifunze kutumia akili badala ya nguvu. Nguvu zina kikomo, lakini akili haina kikomo. Tenga muda wa kufikiri kwa sababu huko ndiko kwenye maisha. Nyani na tumbiri walifurahia sana siku waliposikia yule binadamu alikuwa anawafukuza kwenye shamba lake mahindi yamekufa. Hawakujua kama mbeleni wangelia njaa kwa sababu mlima mahindi hayupo. Nyani na tumbiri ni watu wenye matumizi mabaya ya akili. Pengine walishirikiana kumuua mlima mahindi. Ndiyo maana napenda kuwafundisha watu waache ujuaji na kuanza kutumia akili, wasikilize wahenga. Kwanza, ujuaji sio kipaji. Ujuaji ni kilema. Usipotumia vizuri akili yako, basi akili itakutumia vibaya. Kila unapopaona si lazima kupatazama, lakini akili itakuendesha kama gari bovu upatazame unase. Matumizi sahihi ya akili huepusha mwili na majanga mengi. Hata kuendelea kujali vitu vitakavyokuumiza ni matumizi mabaya ya akili. Sikiliza, kuna vitu ukiviacha kuvijali na vyenyewe vinaacha kukuumiza. Ila vitaendelea kukuumiza kama utaendelea kuvijali. Mwamvuli hauzuii mvua kunyesha, bali huzuia kichwa chako kisilowane.
Mwamvuli ni maarifa yatokanayo na akili. Hakuna mwanajeshi anakwenda vitani akiamini atashinda vita eti tu kwa sababu kabeba silaha za kisasa. Hapo kuna suala la mbinu za kivita. Kagame aliwahi kusema, kitakachokusaidia kushinda vita sio silaha tu bali ni silaha kujumlisha maarifa. Ni sawa na msomi kuamini anaweza kufanikiwa sababu tu kasoma sana. Kumbe katika maisha tunahitaji kichwa chenye ubongo na akili zenye maarifa. Kuwa na akili ni jambo moja, jinsi unavyozitumia ni jambo jingine. Sasa ukitaka heshima kwa gharama ya juu, utalipwa dharau kwa bei ya chini. Soma vitabu vya Denis Mpagaze upate akili. Dunia inaongozwa na watu wenye akili na kuharibiwa na watu wenye nguvu. Kumbuka, hakuna jeneza la nyongeza hata uyanunue matano. Lakini kuna vitabu vya nyongeza. Leo ukinunua kitabu kimoja cha shilingi 5,000 kati ya wasomi huru gerezani, maisha ni kutafuta. Ukombozi wa fikra za Mwafrika. Viongozi wanaoishi baada ya kufa na ukombozi wa fikra, nitakuongeza kitabu kimoja wapo. Lipa kwa M-Pesa 0753 66 5484 uone. Wahenga wa kale waliwahi kusema sio muhimu kusema kila unalolijua. La muhimu zaidi ni kujua kila unalosema. Hili nalosema nalijua. Sehemu yenye utajiri mwingi duniani sio kwenye migodi ya dhahabu bali ni makaburini. Kule kuna watu walikufa na mawazo yao akilini bila ya kuyatekeleza. Walikuwa wanasubiri muda mwafaka wa kuanza, wakafa bila kuanza. Gaston Mtweve, my brother from another mother, anasema anza sasa. Anza ulipo. Anza na wasiwasi. Anza na uoga. Anza na mikono inayotetemeka. Anza na sauti inayokwaruza. We anza tu. Nenda kaanze, acha hofu. Hofu haina msaada zaidi ya kukuvuruga akili tu. Kumbuka, biashara zote ni nzuri na zinalipa hasa unaposimuliwa. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.